Koko kiko kiko koko kiko koko. Mjuzi mjuzi yeye kiko kiko koko kiko. Ulaya najua yeye kiko kiko koko kiko. Sheria najua yeye kiko kiko koko kiko. Oh kiko kiko koko kiko.
Umenikosha sana. Umenifurahisha kuliko hata unavyofikiria. Asante sana kwa kuliumbua bwana Mandevu. Sasa
Habari.
Hivi wewe nani? Tunapishanaga sana hapo mlangoni hapo ukumbini hapo nikiwa na kopo langu la chooni. Tunaenda toi. Wewe nani?
Mimi ni mke wa Bangladesh.
Mke wa Bangladesh? Wewe shoga yako kaja kutembelea?
Si unamuona umuulize.
Eti wewe shoga mtu. Dada yake.
Mimi pia mke wa Bangladesh.
Mke wa Bangladesh? Yeye na mke wa Bangladesh? Wewe mke wa Bangladesh, wewe mke wa Bangladesh?
Ndio.
Double impact. Hii inawezekanaje hii?
Kama mengine yanavyowezekana.
Mengine ya kuishi nchini bila kibali eh? Eh? Eh?
Yote.
Tuwe ndo mke wa kwanza alafu design eh?
Kama unavyoniona.
Ndio maana unajibu jibu. Sikia nikwambie ni kitu. Hicho kitu mnachokisema hakiwezekani. Kwa sababu mi sio kwamba napinga nyinyi kuolewa wawili, hapana, hilo sipingi kwa sababu hata dini inaruhusu. Ila wanakaa mazingira gani? Au wake wawili, watatu au wanne wanakaa mazingira gani? Na ndio maana inatakiwa uoe mwanamke zaidi ya mmoja kwa mwenye uwezo. Mmeona mnavyoangalia na kisu kimegusa mfupa hiyo eh? Unaona? Dini inaruhusu. Mwanamke wa kwanza awe na mji wake, mwanamke wa pili awe na mji wake, watatu awe na kila anachokipata wa kwanza na wa pili akipate vivyo hivyo, pasi na kupendelea, kwa mujibu wa dini. Tunaelewana? Sasa nyinyi huyu bwana Madevu, bwana Bangladeshi, nyinyi wanawake zake wote, alafu chumba chenyewe kimoja. Sasa inapokuwa mnakaa naye chumba kimoja, yeye mwanaume peke yake, nyinyi wanawake wawili, tena kitanda kimoja, hiyo sina kwa uwanja wa vita hiyo.
Kwani kuna ubaya?
Sinakuwa kama zile movie zetu.
Hamna. Hicho ni yani hiyo ni akili yako tu ndio imekosa kufikiria mbali, akili yako inaonekana ni fupi, inafikiria hapo hapo.
Tufanye sasa yule pale ndo ana nani? Ana fanyiwa kale kamchezo ketu kakumteka nyara. Wewe umesikia milio. Unafanyaje?
Milio ya nini?
Ya mabomu. Unachukulia mko vitani ya mabomu sasa.
Takabiliana nayo hivyo hivyo.
Sasa nyinyi kinachonishangaza, nyinyi wote mmeolewa wawili alafu nyumba moja, na si nyumba, chumba kimoja, kitanda kimoja. Ina huu.
Kwa hiyo ulikuwa unatusaidiaje?
Wewe una wivu una?
Ninao.
Unao. Wewe una wivu una?
Ninao pia.
Unao eh? Sawa. Na wivu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa moyo huu Kila mtu na moyo wake mmoja.
mmoja.
Maana unapokuwa na moyo mmoja, maana yake uweze ukapenda watu zaidi ya wawili. Mume wenu ana mioyo mingapi?
Ana moyo mmoja.
Amsheni akili, janga kanga gani mlibebee? Siwaambii msiusie, sisemi zipo mfungue. Sisemi mwache kuwa wema, ila ujinga usiendelee.
Ujinga gani tena?
Mume wenu itakuwa kati yenu anampenda mtu huyo, kwa sababu si ana moyo mmoja, obvious atampenda mtu mmoja. Alafu mnachokifanya kisheria ni kosa.
Ehe, kwa hiyo ulikuwa unatusaidiaje?
Safi, swali zuri. Deutsche Welle.
Iko hivi. Mimi hii nyumba nina mamlaka nayo makubwa. Kama mlikuwa mjui, mimi ndo ninawajulisha hilo. Nina mamlaka nayo makubwa na nyumba ina nafasi kubwa, ina vyumba vingi sana ambavyo vimepelea pelea. Umenielewa? Kwa hiyo kwa ajili ya hili swala ili kuliokoa ili liwe langu rohoni kama jahazi, nisimwambie mtu yoyote, nisiende kuwashtaki serikalini, mtakuwa mnakuja kwangu mimi kwa dhamu na kwa siri.
Kuja kwako hiyo vipi?
Wako tena kufanyaje?
Yani kama mnavyoshirikiana kwa huyo bwana Mandevu, mshirikiane pia na kwangu, lakini mimi msije wote, mtaniua. Nataka mmoja.
Halo. Kumbe ndicho ulichokuwa unakitaka.
Baba bure huyu.
Yaani kumbe kuja hapa, sijui nini na nini, Bangladesh na kumbe ndicho ulichokuwa unakitaka, kumbe unatutaka.
Mimi siongee wewe, mimi siongei hivyo.
Kwenda huko. Jana umezima ovyo unatahaya.
Akumbe nyi wajeuri, nyi wajeuri.
Jana umezima ovyo, kwenda huko.
Sasa nasemaje? Kama mtakuwa mnakaza, kama mnaendelea na staili hiyo, mna nanili.
Bwana wewe.
Fala taakiluni, wewe na akili kweli? Nini naongea na akili zangu?
Asalamtum kadaftahi.
Naongea nini bwana? Nini taasema?
Wewe bwana, wewe kwanza unacho kibali cha kuishi katika nchi?
Naam.
Unacho kibali wewe?
Naam.
Kwa hiyo hata nikienda Magresha haina shida eh?
La la.
Haina shida eh?
Kila kitu.
Kwa hiyo niende eh?
Naam.
Okay, nani kakupa mamlaka ya kukaa na wanawake wawili katika chumba kimoja katika nyumba yangu?
Mimi naoa naweka ndani hapo. Wewe nini nataka kwangu?
Mimi bwana wewe labda hujajua mimi cheo changu ni nani. Nafikiri unahitaji ufahamishwe hilo. Mimi ndio final say hapa. Unanielewa vizuri sijui?
Naelewa
Kitendo cha kukaa na wanawake wawili katika nyumba moja, tena chumba kimoja, ni kitendo ambacho mimi nakikemea vikali na siwezi nikakiruhusu. Haiwezekani. Kwa wewe baba, kwa hiyo staili unayoileta maana yake hapa moja kwa moja ni kama umejiandikia notes wewe mwenyewe. Hapa unahama.
Ehe, kumekucha humu ndani. Haya, leo kuna nini tena?
Mama, mimi hapana ondoka hapa ndani kama analipa kodi, wallahi hapana ondoka. Mimi nataka ambia wewe jambo. Marakiba falasaini shakati baina ashakataini.
Hii. Ah, wewe unataka hizo kumbe unaanzisha. Ainoano kuna munu. Ainoano kuna munu. Nkulumere miyangu denyenyenza nsosobwe nsosobwe. Kulila kulonda kuvila kulonda samdanye tojo. Tunaelewana eh?
Bangladeshi tulia. Wewe unajua unaongea na nani?
La la.
Huyu ndo mume wangu. Yaani ndo baba mwenye nyumba huyu. Mr. Kikokoko ndo huyu.
Tajiri kutoka Keko.
Mama, mimi hapana ondoka hapa ndani kama analipa kodi, wallahi hapana ondoka. Fursa.
Wewe nitakupiga na mua. Tunapoelekea nitakupiga na mua. Fisi maji.
Ndio hivyo kama mlivyoambiwa hapa, matakiwa mpaka jioni mshaondoka katika nyumba yangu.
Na wewe, wewe kwenda huko.
Muondoke, siwataki.
Wewe.
Katika nyumba hii nayo nyumba tukwambia nayo mtatoka.
Hapa hapana, ama wote na banana kwa nyumba moja.
Karibu sana ndugu yangu.
Naam, naam.
Eh bwana. Sisi tushakuwa ndugu bwana.
Naam, salamun alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Yahya, siku mingi napita wallahi, siku mingi napita wallahi.
Ndio bwana, unajua kitu kimoja, unajua maisha yanabadilika.
Naam.
Kwa sasa hivi ndugu yangu ndo niko hapa mwenyewe unaona, na bahati nzuri sana nilipata company.
Naam. Naam.
Kuna mjomba wangu kutoka Dar es Salaam.
Naam.
Ndio niko naye hapa. Ndio kidogo ananifariji fariji, ananitoa katika mawazo niliokuwa nayo mara kwanza, kuleta katika mawazo mapya.
Mimi napita njia nzima namuulizia mpaka naimba manyimbo ya haya naishi wapi? Ya haya naishi wapi mpaka nafika wallahi.
Ah, za siku.
Mungu naasaidia wallahi, kila kitu nanyoka.
Ndio. Lakini vipi nyumbani mnaishi vizuri? Unajua mimi nilipotoka tu pale nyumbani nikasema wapangaji wangu mtateseka sana. Alafu tabia ya mke wangu mimi naijua vilivyo. Nikasema pale Bangladesh pale watu waishi vizuri, tuachane nayo. Haya, ndugu yangu bwana Kikokoko anaishi vizuri na mke wangu kwa sababu mimi namjua mke wangu. Mke wangu toka niko pale alikuwa ampendi ule bwana. Kwa hiyo nilipoondoka nikajua tu lazima atamfukuza. Alafu unajua nikupe siri moja. Unajua ule bwana Kikokoko unajua tajiri mkubwa sana yule. Katika matajiri wa Tanzania, katika matajiri wa Afrika, jina lake lipo yule bwana. Sema yule bwana apendi kuionyesha. Na ili ujue tajiri utumie mbinu kubwa sana. Mimi mwenyewe yani nimetumia akili kubwa sana kumgundua utajiri wake yule bwana. Sasa nikasema kuondoka kwangu pale, yule mke wangu atamfukuza. Mke wangu anamfukuza Kikokoko. Haya, kashamfukuza bado anaishi vizuri.
Tataka ambia neno moja Yahya.
Yahya huwa kata ya huwa katanate. Wallahi Yahya naonea huruma wallahi.
Kwa nini?
Kikokoko الحبيب الذي Kikokoko la fursa. Hapana hela kabisa wallahi.
Bangladesh wewe, yule bwana ana hela. Sema yule bwana hapendi kujitangazia. Wewe humjui vizuri. Yule bwana ana Kikoko. Ai ai ai, yule bwana ana hela katika matajiri wa Afrika. Yule bwana yupo.
Kikokoko la fursa, hapana hela kabisa. Taniambia mambo mengi siku moja analala anambia inama kabla sijajan. Nini taongea? La fursa kabisa.
Ah, hilo mimi napinga wewe. Kikoko ana hela wewe.
Tataka ambia neno moja, wewe naondoka kila kitu nabadilika.
Umenifumba hapo, umenifumba Bangladesh, yani sijakuelewa.
Bangladesh tulia. Wewe unajua unaongea na nani?
La la.
Huyu ndo mume wangu. Yaani ndo baba mwenye nyumba huyu. Mr. Kikokoko ndo huyu.
Tajiri kutoka Keko.
Mama mimi hapana ondoka hapa ndani kama analipa kodi wallahi hapana ondoka.
Kikokoko amemlisi mpaka mke wangu.
Naam. Kula shay'in. Kula shay'in, kula kitu na Ameriki.
Yaani Kikokoko wema wangu wote kamlisi mpaka mke wangu. Kikokoko.
Kikokoko alhabibi alladhi.
Kikokoko ndio chanzo cha mimi kuondoka pa.
Kikokoko kiko kikokoko kikokoko. Mjuzi mjuzi yeye kiko kiko koko kiko Ulaya najua yeye kiko kiko koko kiko sheria najua yeye kiko kiko koko kiko oh kiko kiko koko kiko anapenda kutopanga yeye bwana kiko.